Serikali ya Tanzania imekanusha taarifa za kutishiwa usalama kwa wapinzani nchini humo ambao baadhi yao wamenukuliwa wakisema kwamba wamekuwa wakipokea vitisho na hivyo kuamua kuondoka nchini humo. Msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas amesema ni vyema kwa kiongozi yoyote atakayetishiwa kufikisha suala lake katika vyombo vya usalama na si vinginevyo. Itakumbukwa kwamba mwishoni mwa juma alikuwa mbunge wa Arusha mjini kupitia Chadema Godbless Lema alinukuliwa akiwa nchini Kenya akisema ameamua kuondoka nchini Tanzania kutokana na kutokuwepo kwa usalama wake. Awali nimezungumza na msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas na kwanza anaeleza hali ilivyo kwa sasa.
Cha kwanza nikwambie, Watanzania wamemaliza uchaguzi, wanaendelea na michakato ya kidemokrasia, ya kisheria na ya kikatiba ya kuendelea kujenga nchi. Kwa mfano, sasa hivi unafahamu bunge linaanza, kuna taratibu za kuteua na kuchagua spika, kuna taratibu za jina la waziri mkuu, na baadaye Mheshimiwa Rais atafungua bunge, tuendelee na kazi. Kwa hiyo madai ya wapinzani haya unaoyasikia leo sio mapya, yamekuwa ni maigizo yao kila mara. Wanaposhindwa kwenye medani za demokrasia wanatunga uongo, wanatunga uzushi. Kwa hili jambo sio jipya. Kwa hiyo ndio maana naona Watanzania wengi wamepuuza tu, wanaendelea na shughuli zao.
Ikiwa Dr. Abbas, si madai mapya, yanaigharimu vipi nchi ya Tanzania katika masikio ama medani za kimataifa?
Ninaamini jumuiya ya kimataifa ni jumuiya makini, haiwezi kusikiliza madai ya mtu ikamwamini ikamkubali. Watakaoamini au kukubali wakubali, lakini jumuiya ya kimataifa kwa mfano, huwezi ukajitangaza tu kwamba nimetishiwa, nahitaji kuwa mkimbizi. Ndio maana mwaka 1951 jumuiya ya kimataifa ilitunga mkataba wa kimataifa wa hadhi na haki ya wakimbizi. Ukisoma ibara ya kwanza ukienda mpaka kifungu E inaelezwa sifa za mtu kuwa mkimbizi. Haiwezekani ukajiamulia tu, umeamka asubuhi unataka kuwa mkimbizi. Nachosisitiza tu, anayesema Tanzania anatishiwa atuambie ametishiwa na nani, lini na wapi.
Naam, utaratibu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukoje juu ya ulinzi wa viongozi upande wa upinzani ambao pengine pia watadai kwamba wanatishiwa uhai, wanahakikishiwa vipi usalama wao?
Sasa wewe unafahamu hao hao wanaosema wanatishiwa leo wametoka kufanya uchaguzi, wamefanya kampeni kwa siku 60, wamelindwa, wamekuwa salama. Leo umeshindwa ghafla, unageuka unatishiwa. Swali langu, unatishiwa na nani na amekutishia wapi? Yaani mtu anasema ametishiwa, anavuka mpaka mbele kuna gari linampokea. Hii si mipango hii. Kwa hiyo mimi nadhani haya ni maigizo tu, Watanzania tuendelee kufanya kazi zetu.
Na kwa maana hiyo basi, Watanzania hao hao ambao umewataka waendelee kufanya kazi zao pamoja na wengine wote ambao wanafuatilia nchi ya Tanzania mara baada ya uchaguzi, ukiwa msemaji wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, una kauli gani kwa viongozi wa upinzani ambao wanadai kuikimbia nchi kutokana na usalama wao kuwa mdogo?
Mimi sina ushauri wowote kwao, lakini nachowasisitiza Watanzania, nchi yetu ni ya kidemokrasia, ni ya amani, inafuata taratibu za kimataifa. Anayejiona anatishiwa, vyombo vipo, kwa nini hawakwenda kuripoti? Kwa mfano, hao hao ambao wamelindwa kwa siku 60 leo anakuambia anatishiwa maisha, ni kitu kidogo cha maigizo.
Ni msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania Dr. Hassan Abbas akihitimisha mazungumzo nami.
Taasisi ya Dhinurain Islamic Foundation, idara ya kina mama wa Arusha, inawaletea elimu ya dini kiwango cha ibtidai. Chuo cha dini cha mabinti Mahad Aisha kilichopo Sakina kwa Idi Arusha kina furaha kuwajulisha kuwa masomo ya dini ya daraja la ibtidai yanaendelea na tunapokea wanafunzi kuanzia umri wa miaka 13 na kuendelea. Masomo yanahitimishwa ndani ya miaka miwili tu. Masomo yanayofundishwa ni fikhi, hadith, harf, khat, sira, tabir, tafsiri ya Quran, tauhid, Quran pamoja na masomo ya ufundi cherehani, kompyuta na upishi. Masomo yote yanafundishwa kwa lugha ya Kiarabu. Mchango wa masomo ni shilingi 350,000 kwa mwaka inayolipwa kwa awamu mbili, yani shilingi 175,000 tu kwa muhula. Fomu zinapatikana msikiti wa Mtendeni uliopo Pangani na Mahad Aisha iliyopo Sakina kwa Idi kwa gharama nafuu ya shilingi 5,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0784429282 au 0717533333.